Na ueneaji wa hilo tamko, na wala haizingatiwi sababu maalum ya hilo tamko. Idha warada an-nasu shar'i, inapokuja tamko la kisheria bisighatin amma, kwa muundo unaowakusanya wote, basi wajaba al-amalu biumumi, imeshawajibika kuifanyia kazi umumi yake kama ilivyo. Alladhi dallat alayhi sighatuhu, umum iliyojulishwa na muundo wa tamko lake. Wala tibara li khususi sabab, kamwe hakutazingatiwa hiyo sababu maalum. Alladhi warada alhukmu binaan alayhi, ambayo hukumu ilikuja kwa kuzingatia hiyo. Yani mathalan, kaja mmoja wenu kiatu chake akaja akaweka hapo katikati mathalan, matokeo yake likawekwa sanduku hapo la kila mmoja anapokuja viatu vyake aweke kwenye hilo sanduku nje. Sababu ni huyu aliyeweka kiatu hiki. Sasa hatusemi kwamba kwa kuwa yeye ndiye aliyeweka kiatu hiki hapa na lile sanduku likawekwa kule kwa sababu ya mtu aweke kule, basi awe yeye. Sasa itakuwa darasa zima, kila atakayekuja kiatu aweke kule. Kwa hiyo tunasema al-ibra bi'umumi al-lafzi la bi khususi sabab. Sawaun kana sababu sualan am waqi'a hadathat, ni sawa sababu ilikuwa ni swali au tukio lililotokea. Lianna alwajiba ala nnasi ittiba'uhu, kwa sababu kilichowajibu kwa watu ni kuifuata hiyo hukumu. Huwa ma warada bihi nasu shari, hiyo hukumu ndiyo iliyoletwa na tamko la sheria la mweka sheria. Waqad warada nasu shari, na limekuja tamko la mweka sheria bisiqati lumum, kwa tamko la wote. Kwa yajibu alamalu biumumihi, kwa hiyo italazimika litumike tamko hilo kulingana na ujumla wake. Wala tu'tabaru khususiyatu sual, haitazingatiwa kwamba fulani ndio alikuwa ameuliza au alwaqi, au kwa sababu ya tukio fulani, allati warada nasu binaan alaiha, ambalo nasi ilikuja kwa kuzingatia hilo swali au tukio. Lianna udula shari'i fi nafsi jawabihi, kwa sababu tendo la mweka sheria katika kutamka kwake akaacha, au fatwahu, au katika fatwa yake akaacha anil khususiyati, kumlenga yule tu, ila tabiri bisighati al-umum, akatumia tamko la wote, karina ni kiambatanishi tosha, ala adami itibarihi tilka alkhususiyati, kwamba huyo maalum si anayezingatiwa, bali kinachozingatiwa hukumu atayoitoa yeye. Ruya anna qauman qalu, imepokewa habari kwamba kuna watu fulani walisema, ya Rasulullah, inna narkabu albahra, ewe mtume wa Allah, sisi huwa tunasafiri baharini na tunachukua maji machache. Sasa walau tawadhana bima maana, kama tungekuwa tumetawadha kwa maji tulio nayo haya machache humo tunayoyatumia kula, kunywa, kupikia, min almai khashaina alatash, twahofia kutupata kiu kwamba maji yataisha kabla hatujafika pwani, maji inatembea mashua ya chumvi hayanyweki, tutafanyaje? Anatawadha bimai albahri, unaturuhusu tutawadhe haya haya maji ya bahari, meli na mashua zinatembea humo? Hilo ni swali maalumu Mtume kaulizwa na hao watu. Faqala rasul, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huwa hapo panapoitwa bahari, at-tahuru mauhu, maji yake yaliyo hapo ni tahuri, kwamba unaweza Yani ni yale yenyewe tahara na yanaweza kutaharisha kitu kingine. Alhilu maitatuhu, yaliyo halali mzoga wake. Fahadhihi sigha amma, fahadhihi sigha al'amma, tamko hili la jumla, huwa tahuru mauhu, ni kwa jumla, si kwa kwenu nyinyi tu. Tadullu biumumiha, kwa ujumla wake linajulisha ala anna maa albahri mutahhirun, kwamba maji ya bahari kumbe yanaweza yakataharisha kula anwa'i tathhiri, aina zote za kutaharisha, fi hali dharura wal ikhtiyar, katika hali ya dharura na pia katika hali ya khiari isiyokuwa ya dharura. Kwa msingi huo, fayajibu alamalu biumumiha, itawajibika tamko hilo litumike kwa ujumla wake. Wala ibrata bikauni suali warada khasan ani tawaddu, hatuzingatii kwamba hapa swali ilikuwa inahusiana na udhu, kwa hiyo kukoga, sijui kuosha najisi, sijui kufanyaje, haitahusu hii. Tumesema tahuru, na tahuru inakubali katika vitu vyote. Anasema wala yakunu sailina saalu
ولا بكون السائلين سألوا عن حال ضرورة ولا عبرة.
fayajibu al-amal biumumiha wala ibrata bikauni suali warada khasa an tawaddui wala bikauni sailina saalu an halati daruratihim, haitaangaliwa hilo. Ila almai khashyata alatash, kwamba wao waliuliza kutokana na dharura lao la kuhofia kiu. Kwa hiyo hata kama watakuwa maji walio nayo hawahofii kiu, basi hawawezi wakatumia. La waruya. Lakini pia kuna habari zingine zimepokewa zinasema hivi, anna mraa Saadi, kuwa mke wa Saad ibn Rabii, qalat, alisema ya Rasulullah, hatani binta Saad ibn Rabii, hawa unaowaona hapa ni mabinti wawili wa Saad ibn Rabii. Na huyu Saad ibn Rabii aya mabinti kutila abuhuma maaka, baba yao kauliwa pamoja nayo huyo Saidi kashiriki vitani, katika vita ulivyoshiriki yeye akauawa, kabakisha hao watoto wawili fi Uhud, kule katika vita vya Uhud. Waqad akhadha ammuhuma malahuma, ammi yao kachukua mali zao zote, kwa maana mali alizoziacha Saadi kachukua yeye. Na kwa utaratibu tulio nao, wala tankihani illa walahuma malun, hawawezi kufunga ndoa na yeyote isipokuwa wawe na mali. Sasa wakae uhuni hivi hivi na mali kachukua yeye. Waqala Rasul sallallahu alayhi wasallam li'ammi albintain, Mtume akamwambia ami wa wale kina binti Saadi, ati albintaini thuluthaini walizawjati thumna wama baqiya fahuwa laka, mabinti wa Saadi wape theluthi mbili. Mama wa Saadi na mke wa Saadi, mama hawa mabinti mpe thumuni, kinachosalia baada ya kutoa theluthi mbili na thumuni hicho chako. Hapa ndipo ilipokuja hukumu hii. Kwa hiyo hatusemi kwamba hukumu hii inamuhusu Saadi tu au yule aliyekufa vitani tu. Wala atiba fahadha alhadithu yadul biumumihi, hadithi hii kwa ujumla wake inajulisha ala anna libintai almutawaffa thuluthaini, haki ya binti wawili waliofariki ni theluthi mbili. Wala tibara likaunihinma la mala lahuma, wala haizingatii walipewa theluthi mbili kwa sababu hawana mali. Au likauni abihima kutila fi Uhud, au kwa sababu tu baba yao aliuawa Uhud, kama atauawa pengine au kama atakufa tu hivi, mabinti wawili hawastahiki. Hapana.
Waruya annahu sallallahu alayhi wasallama marra bishati Maimuna, Mtume alipita sehemu iliyo na mbuzi wa Maimuna, wahia maita, lakini wakati huo mbuzi huyo tayari kishakuwa mzoga, watu wanamburuza waende wakamtupe. Faqal, Mtume akasema, ayuma ihabun dubigha faqad tahur. Ayuma ihabun, ngozi yeyote ile, dubigha, iliyodebaghiwa, faqad tahur, tayari imetaharika. Na hii baada ya Mtume alipowauliza hal intafa'tum bijildiha, kwa nini musiitumie na mkafaidika na ngozi ya mbuzi huyu? Wakajibu innaha maita, wakasema ai, mbuzi wenyewe huyu ni mzoga, na mzoga kule ni najisi, mzoga ni najisi na ngozi ni sehemu yake. Kwa hiyo maana yake ni kusema hiyo ngozi nayo ime najisika. Ndipo alipokuja kutoa tamko ayuma ihabun, ngozi yeyote. Neno ihab ni ngozi yeyote ile, hata kama ilikuwa ya mbu itaitwa ihab, hata kama ilikuwa ya mtu itaitwa ihab. Ayuma ihab, ngozi yeyote ile itayodibaghiwa, faqad tahur, tayari hiyo imeshataharika. Tena kwa kutumia kad inayofidisha tahqiqi, sio dhann. Kwa hiyo ngozi yoyote ile tutaitumia. Anasema fakullu jildin dubigha sara tahira, kila ngozi itayodibaghiwa itakuwa ni tahara. Na hapo Imamu Zani Malik anasema kwa kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema ayuma ihab, inaingia ngozi ya mbwa, ngozi ya nguruwe, ayuma ihab, na hizo zote zinaitwa ihab. Dubigha faqad tahur. Kwa hiyo ikidibaghiwa ngozi ya mbwa, ikidibaghiwa ngozi ya nguruwe itakuwa imetaharika. Lakini wenzao hapana, hapana, vipi ayuma ihabu dubigha faqad tahur? Unataka kusema Mtume hapa kaongopa? Sema hapana, hii ina maana ilinajisika hii, ndiyo maana ikaja ikataharika kwa kudibaghiwa. Na kitaharisha cha hali ya juu kabisa ni uhai. Uhai ni kitaharisha. Kama utamgusa mnyama hai au utachafuka kwa mnyama hai, tunasema kwamba kwa kuwa yu hai ni tahara. Akifa tu tayari kishakuwa mzoga. Haya kwa hao wanyama. Tukenda kwa kina nguruwe, kawa hai najisi, kafa najisi. Midhali uhai kitaharisha cha msingi na kikuu kimeshindwa kumtaharisha huyo, itakuja kumtaharisha dibaghi. Kwa hiyo bana, kwa dibaghi tu nguruwe hawi tahara. Hapo Maliki anapakubali, lakini hakubali kwenye mbwa. Mbwa anasema akilibakika yule ni tahara, kwa sababu ya hamtambui kuwa mbwa ni najisi. Anasema fakullu jildin dubigha sara tahira wala tibara li khususi jildi sha, kwamba ngozi ile pale ilikuwa ni ngozi ya mbuzi, Kwa hiyo kama itakuwa ngozi ya ng'ombe, ngamia, kondoo, haingii. Qala al-Amidi fil ahkam, amesema Amidi fil ihkam, kitabu chake Ihkamul Ahkam, anasema aktharul umumiyat, umum zilizo nyingi, waradat ala asbabi khassa, zimekuja kwa sababu maalum. Fa ayatu sariqa, mfano aya ya wizi, nazalat fi sariqatil mijan, iliteremka pale ilipoibwa mijan, au rada Safwan au ridai Safwan, au kwa sababu ya kuibwa ile ridai ya Safwan. Wa ayatu dhihar, na aya ya dhihari, nazalat fi haqi Maslama ibn Sakhr, iliteremka katika haki ya yule sahabia aitwaye Maslama ibn Sakhr. Wa ayatul li'an, na ile aya ya mulaana, nazalat fi haqi Hilal ibn Umayya ila ghairi dhalika. Kwa hiyo kama tukitenga kwa sababu maalumu tu sisi hazitatuhusu, na hilo sio kweli. Hizo ziliteremshwa kwa ajili yetu sote. Wasahaba, na masahaba, ammamu ahkama hadhihi alayati min ghairi nakir, hukumu zilizo katika aya hizi zilizoteremka kwa sababu maalum wamezitumia kwa ujumla kwa watu wote bila ya kupingwa. Fadalla, matumizi yao moja kwa moja. Fadalla dhalika, matumizi yao yakajulisha ala anna sababa ghairu musqitin lilumum, kuwa sababu haiondoi umum. Naam, ni kweli, ni kweli. Idha warada nasu jawaban, kama nasi ilikuja ikiwa ni jawabu ghaira mustaqillin binafsihi, halijitegemei ani sual, kwenye swali, biankana aljawab, mfano jawabu lilikuwa naam au jawabu lilikuwa la, au ma fi maana ahadihima, au ilikuja katika maana ya la au naam, fa innahu yakunu tabi'an lisual, iliyo katika sura hiyo itaendana na swali lilivyo fi umumihi. Kama swali lilikuwa am, basi itakuwa am, wa khususihi, na kama swali lilikuwa khas itakuwa jawabu lake ni khasa. Ama fi umumihi famithaluhu, ama kusema itaenda kwenye umumu yake, mfano wake maruya anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama suila an bai'i rutabi bitamr, Mtume aliulizwa kuhusu hukumu ya kuuza tende bado zingali mbichi, ukaziuza thamani yenyewe tende kavu, itakubalika? Faqala ayankusu arrutab idha yabis, hizi tende mbichi zinapokuja kauka zitakuwa chini ya kiwango cha zile tende kavu? Qalu naam, wakasema ndio. Qala fala idhan, kama ni hivyo pana, kwa sababu hivi ni katika vile vitu vya ribawi, na vitu vya ribawi lazima iwe ujazo mmoja. Wa ama fi khususihi, ama katika masala yake khasa, famithaluhu qaul ar-rasul li Abi Burda waqad saalahu anil udhiya, alimuuliza kuhusu udhiya bijaza min almaaz, kwamba inajuzu kumchinja jaza katika mbuzi. Akasema tujizi uka wala tujizi ahadan ba'daka, hii itatosheleza kwako tu, mwingine baada ya wewe a. Kwa hiyo hii ilikuwa ni khasa, kama hii hatuwezi tukaichukulia am. Famadama aljawabu shar'iyyu ani suali warada tabi'an lisual, kwa muda wa kuwa jibu la kisheria Linalojibu swali likaja jibu hilo kwa kufuatia swali, basi ghairu mustaqilu binafsihi, halijitegemei. Fa huwa tabi'u lisuali fi umumi, litafuata swali katika umumi yake kama ni am, wa khususihi, na katika khususi yake kama ni khas. Wa kana sualu muadan fi jawab, ya itakuwa hapo swali limerejeshwa tena katika hilo jibu, wakati anapojibu kama vile kalirudia lile swali alafu analitolea jawabu lake. Wa amma aljawabu almustaqil, lakini kama ni jibu linalojitegemea, idha warada amman, linapokuja kwa maana ya jumla, basi fahuwa am, wala ibrata bi khususiyati sababihi, haitazingatiwa na kuangalia hiyo sababu yake maalum. Wa ala hadha, kauli hii, utaratibu huu niliousema hapa, usulul qawanin alwadhiya, na sheria hizi zilizowekwa na wanadamu zinaenda hivi hivi. Famada tahdid sinni zawaj amma, ile sheria ya kuweka kiwango maalum cha umri wa ndoa inawahusu watu wote. Wala ibrata bi khususiyati alwaqi'a, haitazingatiwa lile tukio maalum lililosababisha hukumu hiyo iwepo, au alwaqa'a allati kanat sababa fi tashri'iha, au matukio ambayo yalikuwa ni sababu ya kuwekwa kwa sheria hiyo. Walmawadi allati mana'at samaa da'wa zawaj, na zile sheria zilizopiga marufuku kusikia dai na kesi inayohusu ndoa au talaka au inayohusu talaka au nafaka au inayohusu matumizi, fi baadhi alhalati, katika baadhi ya hali fulani hizo zisisikilizwe, ama zinawahusu watu wote. Wala ibrata bi khususiyati alwaqa'i, kamwe hatutazingatia yale matukio maalum allati kanat sababan fi tashri'iha. Walmada, na katika sheria namba 115 min ad-dusturi allati kanat tujibu tajdida, katika nani hii katiba ambayo ilikuwa inawajibisha kufanya tajdidi nisfi ya nusunusu kula khamsi sanawati amma, katika baada ya kila miaka mitano, ile inakuja kwa watu wote. Wala ibrata bi khususiyati sababi, haizingatiwi sababu maalumu iliyosababisha hukumu hiyo iwepo, alladhi buniya alaihi tashri'uha, sababu ambayo juu yake ilijengwa huo usheria wa katiba hiyo. Lianna sababa kama qala al-Imam Shafi'i la yasna'u shay'an, sababu haitengenezi kitu. Kinachotengeneza hukumu innama tasna'u al-alfaz, matamko ndiyo yanayotengeneza, si sababu. Wayulahadhu alfarq, na hapo itaoneka na kuangalika au kuangaliwa tofauti baina hikmati tashri'i an-nas, kati ya hekima ya sheria ya nas, wa baina ma warada an-nasu binaan alayhi, na ile ambayo sheria iliyokuja ikijengea kwenye tofauti kwenye hikma hiyo, min sualin au waqia, kwamba jibu hilo lilikuja kujengea kwenye swali fulani lililoulizwa au kujengea tukio fulani lililotokea, ndio ikaja hukumu, haitaangaliwa. Kwa hiyo hatuangalii hukumu iliyokuja tu hivi yenyewe bila ya chanzo au ile iliyosababishwa na chanzo fulani, hatuangalii. Sisi tunachoangalia ni tamko la hukumu livyo. Wa huwa almuradu biqaulihim, hiyo ndiyo inayokusudiwa katika kauli yao, la ibrata bi khususi sababi ma umumi lafdhi,